Mji wa Maralal katika kaunti ya Samburu unapofahamika kuwa makao makuu ya kaunti ya wafugaji ya Wasamburu, wakazi wengi na wageni wa mji huo hawana ufahamu wa chimbuko la mji huo au maana ya neno Maralal. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anazamia historia ya mji huo na maana ya neno Maralal.
Mji wa Maralal una upana wa kilomita 250 mraba. Kwa mujibu wa takwimu za sensa za mwaka 2019, mji huu una zaidi ya wakazi 31,350 na ndio kitovu au makao makuu ya kaunti ya wafugaji wa Samburu. Je, mji huu ulianza vipi?
Mgiriki mmoja akaja akajenga nyumba ya mabati, na sasa ikawa basi Wasamburu wakitoka milima huko kona ile kona ile, wanaona tu kitu ambaye ina metameta. Alafu sasa ikawa basi wanaulizana ile ni nini, wanasema ni ile nyumba ina metameta, kwa lugha inaitwa Naimaral.
Mgiriki huyo alipojenga nyumba iliyokuwa kivutio kwa jamii ya Wasamburu na kuwashangaza, akageuza nyumba hiyo kuwa duka.
Wakati alipojenga akafanya hiyo duka. Sasa watu walikuwa wanakuja kuinua vitu, alafu wale ambaye anaishi mbali kama huko Ngari, Ledero, Kuroto, akiulizwa anasema mzee ameenda Naimaral, sio Maralal, Naimaral, ile nyumba ambayo inametameta.
Ikawa Msamburu tu akitoka kwa kona yote anaona ile nyumba inametameta, akasema Maralal, ile nyumba ni maridadi maridadi. Ikawa sasa wanakuja wanapata sukari pale, wanakuja wanapata tumbako pale, wakawa wamependelea kwa sababu ya hizo vitu mbili, sukari na tumbako.
Kisha ujio wa wamishonari ukabisha, na walipofika katika eneo hili ikawa vigumu kwao kutamka neno Naimaral na kutamka Maralal, hivyo ikawa chimbuko la jina la mji huu.
Alafu basi sasa wazungu wa Church of England wakaja, ndivyo sasa walipojaribu kuuliza hii mji inaitwa nini, wakaita Naimarel. Sasa hiyo kumelemeta, na nao sasa katika ile hali wakane Maralal.
Wakati missionary alipokuja akachange hiyo jina Naimaral akaita Maralal. Kwa hiyo ilikuwa 1930 ndio ameanzishwa, alafu akafuata na huyu mzee ambaye anaitwa Mahmud. Sasa Maralal mpaka akakuwa town kubwa.
Historia ya Maralal ikaanza kutoka, tukakuja tukapata DC ambaye alikuwa anaitwa Adera, tukapata kotini ambaye kuna kotini miti moja ilikuwa pale ikawekwa ikawa kotini. Sasa kuanzia hapo tukaanza kupata maendeleo.
Inaaminika hatua hiyo ilileta mabadiliko makubwa, jamii ya Wasamburu ikijifunza ujenzi wa nyumba za mabati, japo baadhi walionyesha kususia kwa kushikilia tamaduni ya ujenzi wa Ngirashai.
Mnajua sasa Msamburu mtu ambaye anapenda utamaduni wake sana. Kama sio yeye hatungekuwa na nyumba ya mabati. Lakini yeye alikuja kuleta picha ingine, alafu baadaye tukagundua kumbe hii kitu sio kitu mbaya. Hawezi kuharibu utamaduni. Kwa hivyo hata saa hii watu wameanza kujenga hiyo mabati.
Iriki kujenga nyumba katika mji huu wa Maralal. Kama sio yeye, labda ingeenda ikawa sasa sisi hatungekupata kujenga manyumba kwa sababu tumezoea sana manyumba zetu za Ngirashai. Jambo la pili, kama angekuja kujenga hapa hatungepata town katika mji huu, hapa ingekuwa msitu.
Lakini je, kizazi cha sasa kina ufahamu wa chimbuko la mji huu na maana ya jina Maralal?
Mimi sifahamu jina Maralal linamaanisha nini, maana tulizaliwa tu tukaipata ikiitwa Maralal, so sijui maana yake.
Sijui meaning ya Maralal, nilipata tu ikiwa hivyo. Sisi tulizaliwa tu ikiwa hivyo.
Sijui maana ya Maralal. Tumezaliwa tu tukakuta inaitwa Maralal.
Mji huu ulioanza kwa duka la Mgiriki kutokana na kumetameta kwa mabati ya duka hilo, sasa unakuwa kwa kasi. Majumba ya kisasa na mikahawa ya kifahari yakijengwa, biashara nazo zikinoga, barabara za mji pia zikishuhudia magari ya aina yake na pia Pikipiki, tofauti kabisa na usafiri wa miguu wa zama za kale.
Ni wazi kwamba ujio wa Mgiriki huyo katika eneo hili ndo kulikuwa chimbuko la mji wa Maralal, hatua wanayoshabikia wenyeji kwamba endapo hangefika hapa basi mji huu haungekuwepo. Bonface Barasa, Runinga Citizen, mji wa Maralal, gatuzi la Samburu.